Naumia sana kuona Simba anapata matokeo mazuri. Sisi tunakata tiketi. Tumekuja kushuhudia ile Simba anafunga leo, Simba anakuja kushinda bana. Unajua starehe iliyobaki ni kuona Simba anafunga, ndio matumaini yetu. Ila mimi nawaombea. Mimi nataka niwaambie wana Simba, hongera kwa kumbadilisha Onana. Onana kabadilika. Onana kafanyeje kabadilika? Mimi kama mwana Yanga naongea ukweli. Onana kabadilika. Huyu kocha aliyomleta wamganganie kabadilika. Lakini mimi nataka niwaambieni ukweli kabisa. Mimi kama mimi kikosi changu nikikutana nao mzunguko wa pili mwakani na wabutua 8. Simba bado kuna kidogo kidogo wazee wazee wafukuze.
Wapi hapo?
Hapa kati Simba yuko vizuri, huko nyuma wako vizuri, lakini bado hawajakaa sawa. Mimi nataka niongee ukweli. Timu za kimataifa. Timu za kimataifa Simba na Yanga wote tuna point ngapi ngapi? 2. Ukifanya na mimi nafanya wote tunachekana. Mwenyezi Mungu, nilikuwa naongea ukweli. Simba kama Simba kimataifa. Huu mpira nauona anaweza akavuka robo. Kwa mpira niliouona. Wydad akija hapa fanyeje? Ila sasa wapambane kama walivyopambana, kwa kuwa washabiki wa Simba ndio wanaocheza hizi mechi kwa makelele yao. Bwana sasa hatuelewi, hatuelewi, wakasema Ndio maana wakafanyeje? Wakabadilika. Lakini da Yanga Africa tunacheza mpira ule wa kina Arsenal, Manchester, Real Madrid duniani ile. Na Yanga yama Yanga timu kubwa duniani. Engineer huyu nilikuwa naomba, ngoja niongee ukweli. Engineer kipindi ajaja. Engineer kipindi ajaja, ligi zilikuwa zimeshuka. Ligi zilikuwa hamna. Engineer baada ya kuja hapa sasa hivi ligi zimekuwa juu. Nilikuwa naiomba serikali ya jamhuri itengeneze sanamu kubwa liwekwe hapa taifa kwamba huyu ndio engineer aliyokuza ligi. Baba engineer kakuza ligi sasa hivi Afrika sisi tumekuwa namba 2. Akitoka Ahly na mpinzani anakuja Tanzania. Wewe huyu ndo rais wa
Umemwona Benchikha? Umemwona Benchikha?
nani? Nimemwona, lakini Simba wajitahidi tahidi bado tu kiwango chao ndo wanakaribia karibia Mtibwa. Ila mimi Mtibwa anakufa. Mtibwa asipokufa washabiki wa Simba wataponiona kesho kutwa nikate sikio.
Kwamba
Mtibwa asipokufa wasiponiona washabiki wa Simba nikate sikio.
shetani kwa siku utakuja kufa.
Sio naongea uongo, naongea ukweli. Ila la mwisho, mechi za kimataifa nilikuwa naomba Yanga wazichungulie kama masuala ya kafara.
Mmoja wangecheza wachezaji wawili ambao wako makini, hawa leo walikuwa natepeta ndugu yangu. Yani nafika hatua sasa mimi mwenyewe najifeel kwamba jamani, hawa watu kwa jinsi walivyo wanahitaji nini, kwa sababu performance yao walisema kocha kwa jinsi wanavyocheza hivi, mimi naona shida ni wachezaji sio kocha, kwa sababu kama ni kocha wanasema yule kocha Benchikha ni kocha wa Maluza, amechukua wanasema kwa kocha wa Maluza, si ndivyo? Amechukua nini? Kombe la Maluza. Kwa hiyo ni kocha wa Maluza, wamemleta kwao. Kwa hili pira
Kombe la Maluza ndio ile Confederation.
Confederation ndio shirikisho alikuwa anasema kombe la Maluza au umesahau mwandishi? Walikuwa wanasema kwa kombe la Maluza, lakini wameenda kumchukua nani? Kocha huyo huyo aliyechukua kombe la Maluza wamemleta kwao. Ndio waangalie sasa, wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Nataka nikwambie hivi, kwa saizi ngano imechanganyikana na magugu. Umeshanielewa? Hatuwezi kupalilia. Ngano imechanganyikana na magugu, hatuwezi kupalilia. Mwezi wa 5 ndo tutajua ngano ni ipi na magugu ni ipi. Kwa saizi tukipalilia tunaweza tukatoa ngano tukifiri ni magugu, au tunaweza tukatoa magugu tukifiri ni ngano. Tukae tutulie. Kwa saizi kila mtu anatamba, kila mtu anaongea, lakini kwa performance, ndugu mwandishi, wewe mwenyewe unakiri na mimi nakiri, wao makolo wanakiri na sisi wananchi tunakiri kwamba kwa performance ya Yanga ya msimu huu, kwa jinsi wanavyocheza kimataifa na ndani, tuachilie mbali matokeo ya moja moja, lakini kwa ile performance jinsi Yanga inavyocheza, unaona kabisa tukipoteza kombe la msimu huu la ligi kuu Tanzania bara ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Kwa sababu gani? Kwa the way nasema hivi, kwa ligi kuu Tanzania bara tukipoteza kombe hili kwa performance hii na wachezaji hawa ni chapo viboko 100 na makofi mawili.
Umepigaje hapo?
Kwa sababu hebu imagine una Yao Yao, una Maxi, una Aziz Ki, una Pacome, una Lomalisa, una Diarra. Hao wote brother ni ma MVP, sio matutusa. Leo kwa mara ya kwanza nashangaa, leo nashangaa hapa wanamtoa Chama, wamekaa kimya, wapige kelele sasa kama kipindi kile Chama kitoka anapiga kelele, wapige kelele tena. Sasa hizi walikuwa sema Ihefu, Ihefu, waseme Ihefu sasa hizi sasa. Waseme Ihefu, so walikuwa wanasema oh tume Ihefu, Ihefu huyo, so walikuwa wanatuzodoa. Umesikia tena habari za Ihefu, Ihefu saizi? Tuliwanyamazisha, tuliwaambia hivi, aliyetufunga Ihefu ni sahihi, alitufunga. Lakini tukasema hivi, wewe si unajidai wewe ndo kispika unatangaza kote Ihefu Ihefu. Tukafanyaje? Tukapiga kono la nyani goli 5. Heshima imerudi mjini, kumetulia. Wao saizi wako nafasi ya ngapi? Mimi hata sijui. Kwa sababu sisi tukishinda mechi zote mbili tunafanyaje? Tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Azam tunamzidi pointi 6, wao Makolo pointi hizo pointi 2. Nani wa kumfunga Yanga ligi kuu Tanzania bara? Kwa wachezaji hawa wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia hizi timu 15 ukimtoa yeye Kolo ambao una uhakika naye, kwa saizi mpinzani wangu aliyebaki ni Azam. Azam anacheza Vizuri, anaonyesha uwanjani jinsi anapambana mpaka sasa mimi natetemeka, nasema hivi mwezi wa pili si wa tatu nikikutana na Azam itakuwaje? Lakini Makolo na uhakika 100% natepetesha na wakunguta. Kama itakuwa tarehe 6 ni goli 6, kama itakuwa tarehe 7 ni goli 7, kama itakuwa tarehe 8 mwezi wa 4 ni goli 8. Nakwambia blaza, hatuachi mtu safari hii. Tukipoteza ubingwa tuadhibiwe wana Yanga wote. Ndugu yangu blaza, tunapotezaje ubingwa kwa ligi kuu Tanzania bara kwa wachezaji wale, kwa performance ile kimataifa? Tuachilie mbali magoli ambayo tulitoa moja moja na Al Ahly, tuzungumze performance tu. Angalia ile performance, nani wa kumfunga Yanga hapa Tanzania? Tulifanya mistake kule EF kwenye mipunga, tulifanya mistake zile, wachezaji 11 wote wa first 11 tuliweka benchi, tukafanya mistake tukafungwa, tulikiri.
Hamna we, hamna. Hakuna.
Haya sasa tunasema hivi, mpaka saa hizi hatujapoteza mechi hata hii hata moja.
Waambie wachezaji wao wenyewe wameanza kuiga.
Tuseme hivi tulipoteza kule IF.
Wapakome.
Nani kwa saa hizi tukiweka first 11 ya Yanga kwa ligi kuu, tuseme ukweli. Kama wewe ni mwandishi ni Simba, utajijua wewe mwenyewe na maisha yako na ndugu zako. Useme ukweli. Kwa performance hii ya Yanga kwa ligi kuu Tanzania bara, nani atakayemfunga Yanga?
Nani wa kumzuia?
Nani wa kumfunga?
Wewe
Usitetemeke, nani wa kumfunga Yanga?
Cha kwanza mimi nampongeza huyo brother, asema kitu cha maana. Na cha kwanza naomba nimpe hata hii hapa naye anaweza kanishukuru.
Bwana, nashukuru sana.
sio umempa hiyo tu na mimi namuongezea.
Nashukuru sana, umeona?
Eh bana, umeongea vizuri sana.
Nashukuru sana.
Kwa sababu gani? Ukiangalia Makolo leo, goli la kwanza Saido Ntibazonkiza anadondoka ize kabisa. Huyu mwamba Saido Kanouté anafanya faulu, alafu mwamuzi anashindwa kutoa faulu kwamba Kagera Sugar apige mpira kwenda Simba. Si umenielewa? Mwamuzi Saido Ntibazonkiza anakwenda kucheza mpira hizi na kudondoka pale, alafu mwamuzi anaweka eti ni tuta. Sio kweli. Simba Sports Club kipindi cha kwanza kama kingeisha 0-0, sawa, hii mechi ingeisha Kagera Sugar anashinda. Anashinda. Kuna mtu alikuwa anacheza namba 8 yule mwamba ni hatari. Ni hatari mno kuliko Simba wote. Simba leo wamecheza kifaza sana. Simba leo wamecheza, mwamuzi ni wa kwao.
Brother.
Umetoaje? Haya, ongea.
Kila la heri.
Unasikia brother, ngoja nimalizie. Hapa sisi ni mwendo wa kuchomekea, hakuna habari nyingine brother.
Maxi Mpia Nzengeli.
Yaani.
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba.